Awali ya yote, ninayo furaha kubwa hii leo kuja kushiriki kwenye uzinduzi wa mashindano haya makubwa, mashindano ya Qur'an ya kiulimwengu, na mimi nimekuwa sehemu ya historia hii kubwa, mashindano haya yakitimiza umri wa miaka 25 ambayo ni robo karne. Nichukue nafasi hii kuwaalika Watanzania wote waje kuhudhuria katika mashindano haya. Ni tarehe 16 ya mwezi wa tatu mwaka 2025. Zitakuwa ni siku 7 zimepita baada ya mnyama kumfanya mtu vibaya Benjamin Mkapa tarehe 8 ya mwezi wa tatu. Kwa hiyo siku 7 baadaye, kwa maana ya tarehe 16, tunakwenda kushuhudia mashindano makubwa ya Qur'an. Kwa hiyo tarehe 8 tunajaza Benjamin Mkapa, mnyama akimfanyia mtu baya ubwela, alafu tarehe 16 tunakwenda kunyanyuliwa na Qur'ani tukufu. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye ananisikiliza hivi sasa, kama ambavyo tumejiwekea nia ya kuhudhuria mashindano haya, basi tuweke nia thabiti ya kila mmoja kuhudhuria mashindano haya. Lakini jambo moja ningependa kusisitiza ni kwamba tusiende kushuhudia tu Qur'ani, na sisi tunapaswa kuishi Qur'ani kwa maana ya kuisoma. Na nichukue nafasi hii kutoa challenge ya kwamba kila mmoja ajifanyie tathmini mwenyewe alivyohudhuria Qur'ani, mashindano ya Qur'ani ya 24, alikuwa wapi kwenye upande wa Qur'ani, na anapokwenda kuhudhuria mashindano ya 25 amesogea nafasi gani kwenye upande wa Qur'ani. Isiyo mwaka jana ulikuwa kul huwallahu, mwaka huu zimepita siku 360 bado upo kul huwallahu hiyo hiyo. Kwa hiyo ni vema na sisi wakati tunakwenda kuangalia watu wakishindana, na sisi tuchukue juhudi ya kuisoma hii Qur'ani. Na kila mmoja anafahamu ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho ni mwongozo, hudan lilmuttaqin, ni mwongozo wetu sisi wanadamu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunakwenda kuona watu wanashindana, lakini lazima na sisi tuisome na tuishi hii Qur'ani. Baada ya kusema haya, niseme asanteni sana. Assalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambapo rasmi leo yamezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Nishati. Na mashindano haya insha Arrahman alladhi allama alquran, tunatarajia yatafanyika siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi ujao, mwezi wa tatu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kati kati ya Ramadhan. Na safari hii haya mashindano yanajulikana kwa jina la Musabaqatu Qarati al-Alami al-Kubra lilqurani al-Karim. Kwa Kiingereza wanasema the greatest intercontinental Holy Quran Competition. Kiswahili wanasema mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ulimwenguni. Zawadi kuu safari hii kwa mshindi wa kwanza kabisa atajinyakulia kitita cha shilingi milioni 30. Natoa wito kwa Waislamu na Watanzania tukutane kwa Mkapa tarehe 16 mwezi wa tatu katikati ya Ramadhan mwaka huu 2025, tuje tushuhudie mabara yote ya ulimwengu yakishindana katika kuhifadhi na kusoma Qur'ani tukufu, lakini pia tuje tushuhudie ni bara lipi litakaloondoka na kitita cha milioni 30. Baada ya kusema hayo, sasa niwakaribishe wadhamini wetu ambao kwa kweli hawajaacha kutuunga mkono mara kwa mara, na kipekee naomba nimpe kila mtu dakika moja aielezee Kampuni yake, taasisi yake na jambo lake walau kwa dakika moja. Nimkaribishe mdhamini mkuu wa haya mashindano ambaye amedumu kwa muda mrefu kuyadhamini haya mashindano, mashindano ambayo watoto wa mjini wanasema mziki wake ni mnene sana. Ili uweze kuyadhamini na uwe mdhamini mkuu, yahitaji uwe umejipanga kweli kweli. PBZ wamejipanga kweli kweli, hawana noma wala kokoro. Huu ni zaidi ya miaka 5 au 6 wao ni wadhamini wakuu wa haya mashindano, na mwaka huu pia ndio wadhamini wakuu wa haya mashindano. Naomba nikukaribishe mwakilishi wa PBZ utoe neno moja kuambia Watanzania kuhusiana na PBZ, kisha nikaribishe taasisi zinazopeleka watu hija na umra. Karibu sana.
Ndugu waandishi wa habari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuafikisha kuhudhuria katika uzinduzi huu, na vile vile niwashukuru taasisi ya Al-Hikma kwa kuendelea kutuamini kwa wadhamini wakuu kwa takriban zaidi ya mara 4 mfululizo kwa sasa. PBZ Ikhlas imeendelea kutoa huduma bora zinazofuata misingi ya sharia, na kwa sasa PBZ Ikhlas ipo katika visiwa vyote vya Zanzibar na baadhi ya mikoa ya Tanzania bara ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza, Mbeya, Dodoma, Mtwara, na hivi karibuni tunajipanga kuelekea Tanga ambapo ndani ya mwaka huu tutafungua tawi letu pia. Kwa sasa ni wasihi tu waumini wote kwamba dharura ya kutumia benki ambazo hazifati misingi ya sharia imeondoka, na tunaona kwamba mwitikio bado ni mdogo. Hiyo kazi nitamwachia Sheikh Nurdin Kishki atusaidie, lakini hakuna tena dharura ya kutumia benki zisizofuata maadili ya sharia. Kwa hivyo tunawasihi wote tuache kuzitumia hizi benki za riba na sasa tuelekee kwenye benki ambazo zinafata maadili ya sharia, na tunaendelea kutoa huduma bora. Tunawasihi mtembelee benki yetu. Tunatoa huduma za akaunti ambazo hazina makato yoyote mwisho wa mwezi na wala hazina riba. Tunatoa mikopo ambayo inafuata misingi ya sharia ikiwemo mikopo ya kwenda haji na umra. Vile vile tunatoa huduma za kisasa ambazo zinafuata digitalization zikiwemo PBZ mobile apps. Tuna Visa card za kisasa, tuna mitandao ya kisasa ya internet ambayo kwa kweli inarahisisha huduma zetu kuwafikia popote mulipo. Mwisho kabisa nitoe niwasihi waumini wote kwamba ifikapo tarehe 16 mwezi wa 3 basi tusikose sote tuelekee kwenye hili tukio ili tuweze kupata thawabu zisizokuwa na mfano, na iwe ni sababu ya Allah kutuwezesha kupata radhi zake ambazo kwa kweli amewaandalia waumini wake. PBZ Ikhlas kwa faida halali. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mdhamini wetu mkuu. Ndugu waandishi wa habari, naomba muendelee kuvumilia. Sasa niite mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Manasikul Hajj wal Umra Sheikh Rashid Njuki, ambao safari hii wametudhamini, wametupatia tiketi 4 za umra kwa ajili ya Qur'ani na watu wa Qur'an. Sheikh Rashid Njuki, njoo uambie Watanzania na waandishi wa habari ni nini Manasikul Hajj wal Umra na nini mnawaahidi Waislamu na Watanzania.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, na sote tukisema bini'matihi tatimmu salihat, kwa neema ya Mwenyezi Mungu neema zote zimekamilika. Manasiki ni taasisi ya hija na umra, na alhamdulillah mwaka jana tulitoa tiketi moja, na alhamdulillah mwaka huu pia tumetoa tiketi 4. Lakini pia katika hizo tiketi 4 bado tuna tabia ya kuongeza. Yule tunayemlipia tiketi huwa tunampa pia na $200 ya kumsaidia kule anapokuwa katika safari. Na watu hao wanne pia bado tutatoa pia hizo $200 baada ya Baada ya kumpa tiketi bado tutampa na dola 200 ya kumsaidia kule katika mji wa Makka na Madina. Manasiki imejiandaa katika huduma ya haji kwa mwaka huu wa 2025 sawa na mwaka 1446, lakini tukiwa tunakwenda mwaka 1447 Hijiria. Manasiki imejiandaa kuwahudumia vizuri sana mahujaji. Kwanza kuwapa hoteli za karibu katika msikiti ya Makka na Madina, kisha kuwajali kihuduma, kwa sababu kubwa Manasiki iko tayari kuijali huduma, si kuijali faida, na iko tayari kutoa khidma ya hija na iko tayari kutoa khidma ya umra. Kwa haya machache, ofisi zetu ziko Mikocheni karibu na ubalozi wa Malawi, na tunaiombea pia Al-Hikma na tunaombea viongozi wa Al-Hikma, na alhamdulillah kuziombea pia taasisi zingine kuendelea kuihudumia Qur'ani tukufu. Wallahu waliyu dhalika wa qadir alayhi wal afwa minkum. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante. Huyu ni Sheikh Rashid Njuki, mkurugenzi mkuu wa taasisi inayopeleka watu hija na umra maarufu kama Manasik. Hivi sasa tunakwenda kwa namna walivyokaa, nimkaribishe ndugu yangu mzee wetu kutoka taasisi ya Zabiha Islamic ambao wana shule za Kiislamu kule maeneo ya Tabata, English medium yenye maadili mazuri na ufaulu ulio mzuri, lakini kubwa pia wanapeleka watu hija na umra, na wao ni wadhamini wetu. Mwaka huu wameyadhamini mashindano mara mbili, wametoa pesa taslim, lakini pia wametoa na tiketi moja ya umra. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa fursa ya kutuwezesha kukutana leo, lakini tuchukue nafasi hii kuwapongeza Al-Hikma Foundation kwa kuandaa mashindano haya kila mwaka. Ni jambo zuri ambalo pia sisi lilituvutia na tukaamua kushirikiana nao kufanya kazi hii ya kusupport mashindano ya Qur'an. Sisi tunaendesha shule Zabiha Nursery and Primary School iliyoko Kinyerezi, na kupitia shule ile tumeanzisha taasisi ya kupeleka mahujaji inaitwa Hijra, ambayo inapeleka mahujaji na umra, na tunaendelea shughuli, na ofisa wetu mmoja sasa atarejea leo kutoka umra, ameshindwa kuwahi uzinduzi wa shughuli hii ya leo. Tunaloweza kusema ni kwamba Qur'ani ndiyo kiongozi wetu. Ni vizuri tuisherekee, tuisome, tuitekeleze, tuishi kwa ajili ya maisha bora kama Mwenyezi Mungu alivyotuahidi kwa kutupa Qur'ani hii. Tunawashukuru sana na tunawaomba sana Waislamu wote popote walipo, tarehe 16 mwezi wa 3 tuhudhurie kwa wingi Mkapa kusikiliza mashindano haya ya Qur'ani na kuwaunga mkono kwa hali na mali. Tuwaombe mwaka ujao itakapotangazwa tena, wote tushiriki, tuchangie, tuhudhurie kwa manufaa ya jamii yetu na Uislamu wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa ni wadhamini wetu wa taasisi ya Zabiha yenye shule na vile vile taasisi ya kupeleka watu hija. Hivi sasa namkaribisha shekhe letu Shekhe Juma Kijepa kutoka iTravel. Hii ni taasisi mpya ambayo mwaka huu ndio imeanza kutudhamini na imetupatia tiketi moja ya umra, na leo amekuja na hundi na tumeipokea. Sheikh, njoo utoe salamu za taasisi yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama al-akhi shekhe wangu Shekhe Nuruddin Kishki alivyonitolea taarifa, mimi ni Juma Abdallah Juma Kijepa, ni mratibu au munadhimu wa taasisi ya iTravel Hajj and Umra. Sisi kazi yetu kubwa ni kusafirisha mahujaji na hasa na vile vile wale wanaokwenda kutekeleza ibada ya umra. Huu ni mwaka wetu takriban wa tano Tunaifanya kazi hii ya kupeleka watu wa umra na hija Makka. Lakini pia mwaka huu na sisi tumejumuika na wenzetu kwa ajili na sisi kudhamini tiketi moja ya umra kwa wale washiriki ambao watashiriki mashindano ya Qur'ani. Sisi na tumetoa tiketi moja ya umra. Kikubwa zaidi ninachowahamasisha watazamaji, twendeni tukaitekeleze ibada ya hija kwanza, kwa sababu ibada ya hija si ya matajiri peke yao. Allah amezungumzia uwezo, hajazungumzia matajiri wala nani, bali uwezo. Tunaamini Waislamu wote wana uwezo wa kwenda kuitekeleza ibada ya hija na ibada ya umra. Lakini pia taasisi hii ipo mtaa wa Livingstone na Pemba kwa hapa Tanzania bara, lakini pia kwa visiwani kule ipo pale Michenzani na kadhalika Pemba, ofisi zetu zipo kule wanaita Chake Chake. Kikubwa zaidi na kuambieni ndugu zangu Waislamu, twendeni tukaitekeleze ibada ya hija. Mwisho niwaite Waislamu wote siku ya tarehe 16 mwezi wa 3 tufikeni uwanjani pale kwa Mkapa, twendeni tukawasapoti Al-Hikma ambao wao wameandaa mashindano makubwa ya kimataifa kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya umma wa Kiislamu dunia nzima. Kikubwa tunakuombeni ndugu watazamaji, tarehe 16 mwezi wa 3 twendeni tukaitekeleze ile azma ya Al-Hikma walioiweka kwa ajili yetu sisi, namna ya kuinyanyua Qur'an. Na hapa niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hawa ni iTravel, wadhamini wetu wapya mwaka huu ambao wametudhamini tiketi moja ya umra kwa ajili ya watu wa Qur'an. Kwa kumalizia ni taasisi ya Peace Travel. Hawa ni wakongwe na tuko nao muda mrefu sana katika mashindano haya. Tunaweza tukasema wao na Al-Hikma sasa wamekuwa ni kitu kimoja kwa muda mrefu sana, wakitudhamini kutupa tiketi mbili za umra, na mwaka huu pia wametupatia. Naomba nimkaribishe kiongozi wa Peace Travel atoe salamu za Peace Travel, awaambie Waislamu na Watanzania Peace Travel ni nini, iko wapi. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abubakar Mukadam, ni mwakilishi wa Peace Travel and Tours. Ofisi yetu iko mtaa wa Mafia, mkabala na msikiti wa Manyema. Shughuli zetu sisi ni kusafirisha mahujaji wanaoenda katika nyumba tukufu ya Makka na Madina kwa ajili ya ibada ya hija na umra, lakini pia tunatoa huduma za tiketi kwa ajili ya kwenda sehemu yoyote duniani ikiwemo nchini Tanzania. Kama waliotangulia ndugu zangu wameongea mengi, mimi sitotaka kuongea mengi, nitaongea kifupi sana. Tarehe 16 tutakuwa katikati ya Ramadhani kama alivyosema Sheikh Nurdin Kishk, na itakuwa wote tukiwa na swaumu mapema sana baada ya salati alfajiri, tuelekee uwanjani kwa ajili ya kuwahi kupata nafasi zetu kukaa na kusubiria kusikiliza Qur'ani tukufu itakavyosomwa na tuweze kujifunza wenzetu wanavyosoma, kwa sababu ndio muongozo wa dini yetu na ndio muongozo wa ulimwengu. Tutakaa vipi, tunakula vipi, tunalala vipi, na amani inapatikana vipi? Vyote hivyo vimeelezwa katika Qur'ani tukufu. Hayo ndio maneno yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu waandishi wa habari, hivi ndivyo tulivyo hitimisha mkutano wetu wa leo au uzinduzi wa mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu ya ulimwenguni yatakayofanyika tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, kati kati ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya uwanja wa Mkapa, nyumbani kwetu TMK wanaume. Qur'ani tukufu ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue, twendeni ikatunyanyue, twendeni ikatunyanyue. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.